Oh yeah, bana, story nyingine ambayo iko kwenye mitandao ambayo ina trend sana ni story ambayo inamhusu MADEBELIDAI pamoja na aliyekuwa mke wake ambaye anaitwa Chanuo. Yes. Hapo mwanzo kabisa kuna chombo cha habari mojawapo kilimuita mwanamke yule kikamhoji na akashusha mambo yake ambayo alikuwa akilalamika, akimlalamikia MADEBELIDAI kwamba amekuwa akimnyanyasa, amekuwa akimtesa wakati yuko kwenye ndoa. Mwisho wa siku ndoa ikavunjika. Sasa katika kubalance story, chombo hicho hicho cha habari kikamuita aliyekuwa mume wake na huyo Chanuo ambaye anaitwa MADEBELIDAI kwa ajili ya kumhoji. Na ikumbuke kwamba MADEBELIDAI ni msanii, lakini pia na huyo Chanuo ambaye alikuwa mke wake naye ni msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo baada hapo stories zikaendelea. Kwa hiyo katika kubalance story akaitwa naye MADEBELIDAI kwa ajili ya kutoa mambo yake ambayo anaona kwamba hayakuwa sahihi katika ndoa yake. Kikubwa zaidi ambacho amekuja nacho katika kuhojiana ni barua ambayo ilitolewa na moja ya serikali ya mtaa katika mitaa ambao wanaishi kwa ajili ya kumuonya mke wake kwa yale mambo ambayo mwanamke amekuwa akiyafanya kwenye ndoa yake. Bana, sasa mambo yamebadilika tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanaamini, wakiamini kwamba MADEBELIDAI ni mbaya kwa mke wake, anamuonea sana. Sasa baada ya kuja na yeye kwenye chombo cha habari kimojawapo akatoa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kati yake na mke wake, watu wamebadilisha story, wanaona kwamba kumbe tulikuwa hatujui mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya MADEBELIDAI na mke wake. Yes. Tuendelee kufuatilia Muro TV, lakini kumbuka story zote ambazo zinakuwa zinatolewa usio unaamini, kwa sababu ukicheki kwa upande wa MADEBELIDAI pamoja na mke wake unaweza ukaamini kwamba kumbe ni lazima kusikiliza pande zote mbili ili kuweza kubalance story na kuweza kupata story ambayo inakuwa ni ya ukweli zaidi. Yes. Endelea kufuatilia Muro TV, kumbuka kusubscribe YouTube channel ya Muro TV na usisahau kushare kwa watu wengine waweze kupata story ambazo zinakuwa zina trend kila siku kwenye maisha yetu ya Bongo.